Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ile kesi bado inaendelea, iko chini ya upelelezi na haijakamilika, kwa sababu ni upelelezi ambao sio wa mtu mmoja, unahitaji wakati mwingine vile kupata expert evidence ambao sio mpelelezi wa kawaida tu polisi wa hapo Oysterbay, itainvolve inahusisha watu wengine kutoka nje ya ofisi ya RCO, kutoka upelelezi makao makuu kwa ajili ya kupata ule expert evidence ambao tunahusisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya mkurugenzi, sio mashtaka, mkurugenzi wa upelelezi, ofisi ya mkurugenzi wa wote kufanya kazi kwa pamoja, ndipo tunaweza tukafikia kusema tumekamilisha upelelezi na tukaweza kuitolea taarifa ama kutoa maamuzi kwamba hapa kuna kesi ya jinai ambayo imetendeka ama hamna, wanafikishwa mahakamani ama wafikishwi. Lakini mpaka sasa hivi bado mapema, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha pande zote zinazohusika na upelelezi, ikiwepo wapelelezi wetu wa kawaida walioko ofisi ya RCO, upelelezi kutoka kwa ofisi ya DCI, vile vile kutoka Forensic Bureau.
Pengine kamanda, inaweza ikachukua muda gani, na kuna watu wengine labda mnawashikilia walio involved na hiyo kesi?
Sasa itachukua muda gani ni vigumu kusema, kwa sababu kesi inategemeana. Kesi na kesi inategemeana. Unaweza ukafikiri labda chombo cha huyo, kwa mfano simu ya kwako ndio imehusika, lakini kakuta kulikuwa na mlolongo wa simu ambao unaanza kufuatilia mmoja baada ya mwingine ili kuweka muunganiko wa ushahidi. Kaanza mpaka umpate labda kachukua mwezi au wiki mbili au siku tatu, tegemeana. Inategemeana ile itakavyokuwa inaenda katika uchunguzi, muunganiko wa ili tukio ukoje. Lakini pia mpaka sasa hivi hakuna ambaye tunamshikilia, kwa sababu wale wote waliokamata wale wote walishadhaminiwa, wako nje kwa dhamana wakati uchunguzi ukiendelea.
Labda pengine kamanda, watu wangetamani kujua hata idadi ya waliohusika na uhalifu kwa ujumla.
Mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi ambao tunao ni wale wao awali wawili na pamoja na mtoto wake Kajala, kwa hiyo inakuwa ni watoto tatu ambao ndio uchunguzi mpaka sasa hivi uko centered katika simu zao wao wenyewe pamoja na watu wengine mbalimbali. Lakini tunaendelea kuangalia kupitia connectivity ya simu, ikishafanya uchunguzi kuhusiana na mawasiliano yao, ndipo tunaweza kujua kwamba kuna wengine ambao labda wanahitaji kuunganishwa kama watuhumiwa nao wahojiwe, au ni hawa wao tu kama ilivyo kutoka hawa.
Mwana HAS-BILLION, nina imani ya kwamba umesikiliza vyema kabisa kila ambacho amekiongea moja kati ya viongozi ambao wako pale kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Lakini kwa sababu kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakuwa nakuweka karibia na kila update, nikaona pia haitoshi, wacha nikusogeze pia ukaweze kuyasikiliza haya maelezo kwa kina. Labda kama kuna sehemu ambayo ina doubt kuweza kuisikiliza vizuri, basi upate kuweza kuisikiliza tena kwa mara nyingine.
Ile kesi bado inaendelea, iko chini ya upelelezi na haujakamilika, kwa sababu ni upelelezi ambao sio wa mtu mmoja, unahitaji wakati mwingine vile kupata expert evidence ambao sio mpelelezi wa kawaida tu polisi wa hapo Oysterbay, itainvolve inahusisha watu wengine kutoka nje ya ofisi ya RCO, kutoka upelelezi makao makuu kwa ajili ya kupata ule expert evidence ambao tunahusisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya mkurugenzi, sio mashtaka, mkurugenzi wa upelelezi, ofisi ya mkurugenzi wa wote kufanya kazi kwa pamoja, ndipo tunaweza tukafikia Kusema tumekamilisha upelelezi na tukaweza kuitolea taarifa ama kutoa maamuzi kwamba hapa kuna kesi ya jinai ambayo imetendeka ama hamna, wanafikishwa mahakamani ama wafikishwi. Lakini mpaka sasa hivi bado mapema, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha pande zote zinazohusika na upelelezi, ikiwepo wapelelezi wetu wa kawaida walioko ofisi ya RCO, upelelezi kutoka kwa ofisi ya DCI, vile vile kutoka Forensic Bureau.
Pengine kamanda, inaweza ikachukua muda gani, na kuna watu wengine labda mnawashikilia walio involved na hiyo kesi?
Sasa itachukua muda gani ni vigumu kusema kwa sababu kesi inategemeana. Kesi na kesi inategemeana. Unaweza ukafikiri labda chombo cha huyo, kwa mfano simu ya kwako ndio imehusika, lakini kakuta kulikuwa na mlolongo wa simu ambao unaanza kufuatilia mmoja baada ya mwingine ili kuweka muunganiko wa ushahidi. Kaanza mpaka umpate labda kachukua mwezi au wiki mbili au siku tatu, tegemeana. Inategemeana ile itakavyokuwa inaenda katika uchunguzi, muunganiko wa ili tukio ukoje. Lakini pia mpaka sasa hivi hakuna ambaye tunamshikilia kwa sababu wale wote waliokamata wale wote walishadhaminiwa, wako nje kwa dhamana wakati uchunguzi ukiendelea.
Labda pengine kamanda, watu wangetamani kujua hata idadi ya waliohusika na uhalifu.
Mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi ambao tunao ni wale wao wa awali wawili na pamoja na mtoto wake Kajala, kwa hiyo inakuwa ni watoto tatu ambao ndio uchunguzi mpaka sasa hivi uko centered katika simu zao wao wenyewe pamoja na watu wengine mbalimbali. Lakini tunaendelea kuangalia kupitia connectivity ya simu, ikishafanya uchunguzi kuhusiana na mawasiliano yao, ndipo tunaweza kujua kwamba kuna wengine ambao labda wanahitaji kuunganishwa kama watuhumiwa nao wahojiwe, au ni hawa wao tu kama ilivyo toka awali.
Kanitesa Suze, kanitesa Monica, kanitesa Juvele, kanitesa Winde, ila si wewe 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 mama mama. Shiva dipele ya wawile mapenzi watatu siwezi, usisikie maneno maneno porojo na kuumiza lo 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 lo. Ya wawile mapenzi yo watatu siwezi, usisikie maneno maneno porojo na kuumiza lo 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 lo. Malize malize mama nipe yote tamu nipe yote yote malize malize, malize. Jamani ya mtunzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.